Asante sana ndugu yangu Chome. Basi na mimi nitaongea tu machache, Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya Mwatate yetu. Kwanza nikikushukuru kwa ajili ya kuja ili tukaweze kushukuru pamoja kwa ajili ya yale makuu ambayo Mungu amekutendea. La pili, sisi pia tuko na sababu ya kukushukuru kwa sababu ya kutuchukulia kijana wetu mmoja huyu Shadrack Mwadime kama PS kwa serikali. Hilo ni jambo la kushukuru Mungu kweli kweli, na tunaomba kupatikana yote pia, kama tutapata mwingine tutashukuru pia. Lingine, Mheshimiwa Rais, nataka kusema ni kuhusiana na vijana wetu wa Mwatate. Ikiwezekana, Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya kazi wanayofanya pale, basi serikali ipate kutoa mkono, itushike mkono kwa njia ya kutupatia equipment. Maana madini tuko nayo kwa wingi, lakini vijana wanatabika, maana hawana huo uwezo wa kuyafikia kwa haraka. Lakini tutakapopata push ya serikali tukapata equipments, tunakuhakikishia Mheshimiwa kwamba Mwatate yetu itabadilika na sisi pia tutasaidiana na wewe kujenga uchumi wa Kenya pamoja. Na nikisema hivyo ni kwamba stima hapa kwetu Taita, zaidi nikizingatia Mwatate is almost below 40% wale ambao wamefikiwa na stima. Na Mheshimiwa Rais, tukiweza kusukuma stima mpaka huko kwa mining zones, ninafikiri hilo litasaidia vijana wetu zaidi. Kwa hivyo kwa mambo ya stima nanyenyekea kwako Mheshimiwa Rais, nikiomba ujaribu kutuangalia sana kwa hilo. Lingine ni kufuatia mambo ya madini. Mheshimiwa Rais, tuko na madini mengi hapo kwa National Park. Na la kusikitisha ni kwamba tuko na familia chache tu ndo zimepewa ruhusa ya kuchimba madini huko ndani. Na hapa nje tuko na vijana wengi wengi zaidi ambao wamekosa ajira. Kwa hivyo tunaomba kama inawezekana, Mheshimiwa Rais, huo mlango ufunguliwe ili vijana hao ambao wanatatizika hapa wakaweze kuingia hapo ndani wachimbe madini. Lingine, Mheshimiwa Rais, linahusiana na barabara yetu ya kutoka Dembwa kupanda Mari Girls, ambapo ninaamini ya kwamba ulienda ukafanya mchango wakati mwingine pale kwenda mpaka huko juu. Tuko na Kenya Forestry Research Institute. Hiyo barabara sasa hii imekuwa na shida, kila wakati mvua inaponyesha basi inaporomoka. Na hiyo barabara pia ndio inaenda kwa chuo chetu cha TVET ambacho tuko nacho hapa. Kwa hivyo ni ombi langu Mheshimiwa Rais ya kwamba kwa hekima yako tafadhali, ikiwezekana ututengenezee hiyo barabara. Maana wakati wa mvua wasichana wetu wanapata shida, wanateremshwa chini, wanatembea mwendo mrefu kufika huko juu. Kwa hivyo tungepata barabara ingetusaidia ili ituwezeshe watoto wetu kufika hapo, na wale pia wa university. Tuko na branch ya university ya TTI huko juu. Kwa hivyo hilo ni ombi lingine. Lingine pia ni kuhusiana na TTI ile ambayo mlitusaidia hapa kujenga Mwatate. Kwa bahati mbaya, Mheshimiwa Rais, maporomoko wakati wa mvua nyingi kulifanyika mporomoko, na sasa hii chuo chetu kiko hatarini. Nimejaribu kwenda kwa ofisi ya education, tukajaribu kuwasiliana na PS, lakini kwamba wanasema hawana budget ambayo inaweza tusaidia kurekebisha hapo. Maana tusipoenda mbio kurekebisha hapo, tumeangalia budget ya CDF haitaweza, maana ni kazi kubwa. Na lile ni jumba la karibu milioni 60 na zile equipment ziko pale ni zaidi ya milioni 80. Kwa hivyo nilikuwa ninaomba kwa hekima yako Mheshimiwa Rais, kama tunaweza pata resources zozote zitusaidie kuokoa lile jumba, maana itakuwa ni jambo la aibu sana tuache jumba lianguke kwa sababu maybe ya budget kidogo. Kwa hivyo ninaomba Mheshimiwa Rais ingilie jambo hilo. Lingine linahusu chakula kwa watoto wetu, maana hapa Taita tuko na njaa kubwa.
Ni hizi miezi tu zimepita, Mheshimiwa Rais, tumekuwa na visa vingi vya watoto wana faint shuleni. Wakipelekwa hospitalini hakuna ugonjwa, inagunduliwa kwamba ni njaa. Kwa hivyo tunaomba kama ile school feeding program inawezekana, tafadhali Mheshimiwa Rais utusaidie kwa hiyo, maana bila watoto wetu kushiba hata elimu itakuwa ni bure. Mengine ni haya yamesemwa ya maji, sitayarejelea mzima tu. Hii ya barabara yetu sitairejelea maana ishatajwa. Lingine la mwisho, Mheshimiwa Rais, hili linahusu mambo ya ufalme wa mbinguni. Tunataka nikueleze hili. Mimi nikiwa canon wa kanisa kwa diocese yetu ya Kianglikana Taita hapa Taveta, na pia mwenyekiti wa investment. Ninakumbuka kabisa wakati ulitutembelea mwisho pale kwa cathedral yetu, nafikiri ilikuwa alipokuwa tunakuwa canonized, na ukatusaidia na ile cathedral tulimaliza, tushukuru Mungu. Na nafikiri tulikuwa tunapanga ya kwamba Children Ministry ndio angekuwa wafanye mchango kufuatia hapo, na ukatuahidi ya kwamba pengine tutakuwa na last born daughter wako, lakini nafikiri mambo yalikuwa mengi. Sasa kupitia dean wetu wa cathedral na baba yetu askofu, waliposikia kwamba tutakuwa pamoja naye, basi wakaniomba kwa unyenyekevu sana, basi jambo hili nipate kukueleza ya kwamba sasa hii tunajenga nyumba ya provost, na Mungu akipenda tarehe 13 mwezi ujao ndo tutakuwa na hiyo changizo. Kwa hivyo ikikupendeza Mheshimiwa Rais, unaweza tutumia msichana tuje tushinde naye, ama yule ambaye utatutumia. Maana hilo ni ombi la Wakristo na la Anglikana kwa ujumla, maana cathedral ni symbol ya kanisa la Kianglikana. Kwa hivyo kwa hayo machache nafikiri nitakwamia hapo, nitamkaribisha dada yetu Haika Women Rep wetu akaweze kuendelea kutoka hapo.